Sana elimu, usimwache aende.
Huwezi kujua faida ya elimu kama hujasoma. Utajua hasara yake siku zikizidi songa. Mungu mwenyewe alisisitiza kwenye maandiko, mkamate sana elimu, usimwache aende. Nilipokuwa shule nilijifanya nunda, niliwapiga walimu na kujiona kama nimepinda. Sasa leo nimekuwa, huduma yangu imekuwa kubwa, ni mwimbaji mkubwa, lakini lugha inanisumbua. Sema leo nimekuwa, huduma yangu imeendelea, ni mwimbaji mkubwa, lakini lugha inanisumbua. Mpeleke mtoto wako asome, mkamate sana elimu, usimwache aende.
Peleke mtoto wako shule, kamate sana elimu, usimwache aende.
Mwambie soma, elimu, Elimu ni ya muhimu, peleke shule
mtoto wako asome, kamate sana elimu, usimwache aende.
Oh, kamate elimu, Neno la Mungu lipo, hata linasema
mtoto wako shule, kamate sana elimu, usimwache aende.
yeah, kamate elimu, Peleke, peleke wewe
mtoto wako asome, kamate sana elimu, usimwache aende.
oh, usimwache, Siku moja nilipigiwa simu kwenye ofisi kubwa, nikashindwa kuingia sababu sikujua Kiingereza. Milango ya ofisini yote imeandikwa Kizungu, sehemu ya kusukuma mimi na uvuta nyuma. Ghafla nikaingia choo cha kike bila kujua, nilichanganya milango sababu sikujua Kiingereza. Kwenye hoteli makubwa naogopa kuingia, likitabu la vyakula limeandikwa Kizungu. Niliagiza pilipili chupa mbili bila kujua. Kusoma kuna faida, ndugu zangu, ninawakumbusha. Nilinunua nguo imeandikwa African Queen, na mimi ni mwanaume nimejiona mjanja. Mpeleke mtoto wako asome, mkamate sana elimu, usimwache aende. Siku hizi kila kazi wapendwa inahitaji elimu, hata kazi za ndani unaulizwa darasa la ngapi. Pia wapo walokole wana mawazo mafupi sana, eti ukiokoka hakuna haja ya kusoma sana. Ameshika Biblia imekuwa kama vile pambo, ukimwambia asome anajifanya haja kuelewa. Amenunua gazeti amegeuza bila kujua, kwenye gazeti anasema watu wamepiga sarakasi. Mpeleke mtoto wako akasome, mkamate sana elimu, usimwache aende. Hakikisha anasoma mtoto wako.
mtoto wako shule, Kamate sana.